Ujio wa Zuu ama baada ya Harmonize kututambulisha ama kumtambulisha rasmi mtoto wake huyu anaenda kwa jina la Zuleha, na mengi sana alizungumza, sitaki kurudia sana, lakini mengi sana alipata kutufahamisha kwamba ni mtoto wake ambaye alimficha kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7. Kipindi chote iko mtoto alimficha. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kumweka hadharani na amesema kwamba ameomba msamaha kwa binti yake kwamba hatoweza kumficha. Sasa hivi atajitahidi kufanya yale yote ili mradi mtoto wa feel proud kuwa na baba kama Harmonize. Sasa baada ya haya mambo yote kutokea, watu walihisi huenda labda Tiffah pamoja na Nillan ama watoto wa Diamond Platnumz watakuwa wameshafukiwa kwa namna ya kwamba hatutoweza kusikia tena stori zao. Sasa hivi habari ya mjini itakuwa ni Zuu na wala sio Tiffah na Nillan. Ni kitu ambacho watu wamekiignore na wamesema hapana. Kinaloangaliwa hapa sio jina, kinachoangaliwa je, yeah, hao watoto wa mastaa wanafanya vitu gani? Kwa sababu mtoto huyu hapa, namzungumzia mtoto wa Harmonize, tangu that day alivyomtambulisha na akaweka kabisa akaunti yake mpaka sasa hivi mimi nilifikiria labda anaweza kukua na ushawishi mkubwa wa watu kumfuatilia hata kumfollow, lakini mpaka sasa hivi huwezi kuamini akaunti yake na followers 839. Kwa hiyo hii ndo utapata kufahamu kwamba huyu mtoto amekuwa hana ushawishi na watu wengi sana wameignore kwamba yani akili zao tayari zimeshajenga fikra kwamba huyu mtoto sio wa Harmonize. Yani yale majibu ya Sara ama maneno ya Sara ndio yaliyowakaa wengi kwamba Harmonize amedanganya kwamba huyu mtoto si wake na hana, wala Harmonize hana uwezo wa kuzaa. Na hata watu wengi ukipitia kwenye upande wa comment kwenye video mbalimbali ambazo anaziposti Harmonize kuhusiana na mtoto wake, unaona kabisa watu wengi wanasema wewe tangu lini ukawa na mtoto, unatudanganya tu. Wengine wanasema mtoto hafanani na baba, mtoto sijui nini anafurahi. Kwa hiyo ni comment nyingi sana. Sasa hapa ni kama watu wanashindanisha huyu mtoto wa Harmonize pamoja na watoto wa Zari ama watoto wa Diamond, ni nani na nani ambaye anaweza kuongeleka zaidi. Of course ni ukweli usiopingika kwamba hata kama mtoto gani aje sasa hivi hawezi akawafukia Tiffah, hawezi akamfukia Tiffah. Of course siwezi nikamzungumzia sana Nila, lakini unapomzungumzia Tiffah ni mtoto ambaye ana ushawishi mkubwa sana. Ni star, yani naye pia ni star kutokana na kwamba wazazi wake ni mastar. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anafuatiliwa sana. Kwa hiyo hata kama Harmonize mtoto wake angefuatiliwa vipi bado asingefika kwenye ile level ya Princess Tiffah. Haya sio maneno yangu jamani, ni maneno ya watu kupitia huko Instagram baada ya Kerema Story kuposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize akiwa shopping ama akiwa supermarket pamoja na mtoto wake, kwa sababu kuna kipindi Harmonize aliposti pia video ikionekana huyu mtoto wake Zuu akiongea na simu alafu akitaja tu papa, ilikuwa ni Disemba 5. Alafu Harmonize akamwandikia, so why are you making me cry baby, I'm coming to take you to my crib on Monday and Tuesday we are going shopping, I'm in Zanzibar. Yani alikuwa anamaanisha kwamba mtoto wake alikuwa anampigia simu na kumuita baba baba. Wengine wakawa wanasema Harmonize unaiga sasa swaga za Diamond, kwa sababu Diamond mara nyingi sana huwa anaposti video akionyesha watoto wake wakiongea naye kwenye simu, wakimtaja baba, wakitana na baba yake. Sasa haya mambo sasa hivi tumekuja kuyaona kwa Harmonize. Watu wanamwambia Harmonize bana, punguza kuiga, hebu kuja basi na style yako ili watu waweze kufuatilia vizuri wewe na mtoto wako, sababu mambo unayofanya tayari tumeshaona kwa wengi, unaona. Sasa hapa Harmonize alikuwa anamaanisha kwamba mtoto wake anamfanya alie, atoe machozi kwa sababu alikuwa anampigia simu na kumuita na akamwambia kwamba anakuja, yani kwamba alikuwa Zanzibar kwa kipindi kile. Kwa hiyo inaelekea sasa hivi yuko Bongo na anafanya shopping kama aliyomwahidi mtoto wake, na akawaambia watu kabisa wanaojua maduka mazuri ya nguo za watoto wamtajie ili aweze akampeleke shopping mtoto wake siku atakayokuwa huku Dar, kwa sababu hakuwa Dar kwa muda mrefu, hakuwa Dar kwa kipindi fulani vicha Disemba tarehe za mwanzoni. Kwa hiyo Harmonize yuko Bongo na ameamua kumtoa mwanae shopping, amempeleka shopping, lakini pia amempeleka supermarket hapo wanatembelea. Kwa hiyo video imepostiwa kwenye Insta story ya Diamond, I mean ya Harmonize, utaziona hizo video kadha wa kadha akiwa na mtoto wake supermarket kule. Lakini pia hata Kerema Story akaichukua akasema, jamani, habari ya Tiffah ndio basi, na kila siku tunamuona Zuu na Harmonize. Da, Harmonize una roho mbaya sana. Sasa watu wakawaka juu pale, yani wakawasha kuni zao pale, wakasema jamani, mbona jamani mnamwambia huyu Harmonize ndo ananilia wakati hawezi vile vile kumzima Tiffah kwa namna moja ama nyingine, hata afanyeje Tiffah atabaki tu Kuwa the top. Sasa wengine wakacomment wakasema, jamani, unaongelea mtoto wa mastaa mwenye followers wengi worldwide, sio? Sio. Sasa akasema ngoja kwanza nimuulize Siri. Je, jibu litatokea nani kama sio Tiffah? Unafahamu zile siri na majibu mengi sana ya watu. Ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comment. Huyu anasema hivi ni nani anamuona Harmonize hayuko sawa kama mimi? Kwa maana yake anasema kwamba Harmonize hayuko sawa kabisa. Huyu hapa anasema unaongelea mtoto wa mastaa mwenye followers wengi worldwide, sio? Akika vimoji vya kucheka akasema ngoja ni share hapa, Siri inamtambua Tiffah. Anamaanisha kwamba hata kama ukienda kuuliza kwa Siri ile application kwenye zile iPhone, kwamba ukiuliza kwamba je, ni mtoto gani ambaye ana followers wengi worldwide au anatambulika zaidi, jibu kwenye Siri litakujia Tiffah. Kwa hiyo hata kama Zuu yupo ni kwamba yupo tu, sisi hatumtambui yeye, tunamfahamu Tiffah kama Tiffah. Huyu anasema mtoto kama kalazimishwa hajawahi kucheka. Jamani, nimekutana hizi comment nyingi sana. Wengi wanasema kwamba mtoto wa Harmonize, unajua mtoto wako atajidai kuwa na wewe hata kama ni baba ambaye ulimtelekeza muda mrefu sana, lakini damu ni damu na damu ni nzito. Mtoto atakapofahamu au atakapoona huyu ni joto la babangu, kuna zile vitu ambavyo vinakuwa automatically tu vinajileta vyenyewe. Utakuta mtoto anafurahi zaidi akimuona baba hata kama hakuishi naye muda mrefu. Utakuta mtoto anampenda zaidi baba, lakini huyu mtoto ameonekana muda mwingi kuwa na kama hasira fulani, ananuna, hacheki. Kwa watu wanasema jamani, Harmonize hivi huyo ni mtoto wako kweli au umemuiba? Huyu anasema mtoto kama kalazimishwa hajawahi kucheka. Huyu anasema mbona hatumjui mtoto mwenyewe? Mwingine akasema mtoto yoyote wa star huwa tunaanzaga kuona mimba halafu kanatolewa katoto. Sasa huyu tumeshtukizwa jamani. Aha, alinilazimisha kusema dadi. Yaani amemaanisha kwamba mtoto yoyote wa star huwa tunaanzaga kuona ujauzito. Lakini mbona kuna wengine hatuonagi mimba jamani? Unaona? Huyu anamaanisha kwamba watoto wengi wa mastaa huwa wanaanza kuonekana ujauzito kwanza, alafu ndo baadaye anatolewa mtoto. Kwa hiyo mtu attention inaanza kujijenga kabla ya mtoto kuzaliwa, kwamba mtu anajiandaa kumpokea mtoto. Lakini huyu Harmonize ameletwa kwa kushtukizwa, ndio maana watu hawana hata habari na wala hawamuoni kama ni star na wala hawamuoni kama stori zake zinaweza zikamzima Tiffah. Huyu mwingine akasema yani akina Tiffah walipelekwa Pepsi nayo naenda kuiga. He, unapita mle mle kwa nini? Yeye hapa tunaona kwamba kuna nafikiri alikuwa ni supermarket kama sikosei. Sidhani kama ni kiwanda cha Sayona Twist. Kwa hiyo hapa nimeona kama kuna zile soda nyingi sana ambazo Sayona Twist ambazo Harmonize ni balozi, ni brand ambassador wa pale Sayona Twist. Kwa hiyo amempitisha pale, kuna zile juisi nyingi, watu wakasema kwa kuwa Diamond aliwapeleka watoto wake kiwanda cha Pepsi, nao unaamua kumpeleka, kwani unapita mule mule? Ndio yale yale ambayo niliyasema awali. Mwingine akacomment akasema mtoto wa nani huyu? Mwingine akasema usivuke mipaka. Cheza na wazazi sio watoto. Mwingine akasema huyu kama IQ ni fupi, kama umbo lake zero brain, sijui anamaanisha kitu gani. Mwingine akasema wewe acha ushamba, hizo sio zuri kwa anyway, sijui ana maana gani. Mwingine akasema baba yake anamtaka mtoto wake, shauri yako, uchungu wa mtoto anaujua mzazi wake, damu ya mtu haipokei, faa hata ufanyeje. Anamaanisha kwamba huyu mtoto sio wake, kwa hiyo baba yake huyu mtoto anataka mtoto wake. Huyu anasema huyu mtoto na yeye peji za udaku zimelipwa zimtangaze. Huyu anasema akazalishe mtoto wake, aache kulea watoto wa wenzake. Mwingine akasema kwani Harmonize kazaa? Huyu anasema the father of this child should come for his baby. Jamani. Mwingine akasema mtoto anamuogopa baba yake, hata ushirikiano hana jamani. Watu wana maneno kwamba mtoto hana ushirikiano na baba yake. Kwamba vile unavyomuona tu mtoto anavyomwangalia baba, unaona kabisa kwamba yeye hana furaha, hana amani, haonekani kama yupo na baba, yani kama tu yuko na mtu baki ambaye amemnyanyua tu, amemnyakua, ameamua kumbeba. Yani kama hamuelewi elewi hivi, ndio kitu ambacho anakimaanisha, yani mtoto hana ushirikiano kabisa na baba. Huyu anasema naye kampeleka kiwandani, bana ukisikia kukopi mpaka jina ndo hii. Huyu anasema mtoto mwenyewe sura nzito kama babake, babake mwenyewe kulea hajui, si Tiffah akiwa na babake muda wote ni mabata. Huyu mwingine akasema nasikia Mama Zuu ndo anamiliki sasa hivi Makonde. Anyway, huyu mwingine akasema saa Tiffah anahusika nini kwenye kichwa cha habari. Mwingine akasema natamani na mimi ningekuwa mtoto wa Konde. Mwingine akasema huyu mtoto anateseka sana. Mtoto hakuna siku atacheka, alafu mtoto haongei, lakini Harmonize anakazana kumuongelesha. Ndiye anasema huyu mtoto anateseka sana kwa sababu hakuna siku ambayo mtoto anatabasamu, anacheka, kila siku mtoto ananuna kwa sababu hajazoea hayo mazingira, alafu mtoto hajisikii kuongea, lakini Harmonize anajaribu kumuongelesha. Mwingine akasema Mwingine akasema sasa Tiffah utamfananisha na hako kakinyonga. Jamani watu comment zenu hizi. Mwingine akasema toto lenyewe bata.
Toto lenyewe lipo lipo tu, hata halijui Kiingereza kama baba yake, sio level za kina Tiffah huyo. Kwa comment za watu ndo hivi ambavyo zinasomeka jamani. Huyu anasema mbona mtoto hana furaha jamaa, na anaipamba hii kiki. Kiufupi Harmonize ana shobo na huyo mtoto sio wake. Huyu anasema hivi, Karima Story, ile mimba uliyotangazia hadharani kwenye kadamnasi ya mashabiki imeishia wapi? Sijui anamaanisha kitu gani, lakini nilichotaka ufahamu ama main point ni kwamba Harmonize anajaribu kumfanya mtoto wake awe na furaha kama alivyompromise kwenye ile post ya kwanza kabisa kututambulisha. Baada ya kututambulisha mtoto wake alisema kwamba anataka mtoto wake aenjoy, a proud kuwa na baba kama Harmonize na vitu vingine kama hivyo, na akasema atajitahidi kufanya kila kitu ili mtoto wake afurahi. Na ndio tunaona sasa shamra shamra, mara shopping, mara supermarket, mara kiwandani, mara wapi. Unaona huyu mtoto wake kipenzi kabisa na ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo anatamani basi Harmonize mtoto wake asijute. End of the day asilaumu kwamba baba hakuwa na mimi. Kwa ndio maana sasa hivi anajaribu kutake zile basic needs zote ambazo mtoto anatakiwa azipate kutoka kwa baba. Na baba mwenyewe ni Harmonize. Lakini watu huku wameanza kusema jamani, kwani Harmonize una mtoto? Hebu mrudishe huyo mtoto kwa babake. Wengine wanasema mtoto hatakuwa na furaha kwa sababu haya maisha hajayazoea na wewe sio kabisa baba yake. Ma comment nyingi sana, kila mmoja yuko na mtazamo wake, lakini wengine wanasema hawezi kumfikia Tiffah hata afanyeje. Kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.